Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali, na hivi leo nakuletea historia ya kabila la Wameru. Wameru wa Tanzania au Warwa ni kabila la Kibantu la jamii ya Wachaga wanaoishi hasa katika milima ya Meru mkoani Arusha, kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Lugha yao inafahamika kama Kirwa. Wanakadiriwa kuwa milioni 2, wengi wao wakifuata dini ya Kikristo. Mbali na jina la Wameru hao ni tofauti kabisa na Wameru wa Kenya kwa historia na utambulisho. Sana sana ni kwamba Wameru wa pande zote mbili, yaani Kenya na Tanzania, ni wakulima hodari. Inasemekana kuwa Wameru walifika Tanzania katika mlima Meru katika miaka ya 800 iliyopita, wakitokea katika milima ya Usambara mkoani Tanga. Waliwakuta huko wawindaji ambao ni Waponingo, ambao wamekuja kumezwa na jamii ya Wameru walioingilia hapo. Kihistoria, Wameru ni wakulima ambao walikuwa wakilima katika maeneo yenye rutuba kwenye mteremko ya kusini mwa mlima Meru. Kama ilivyo kwa Wachaga, Wameru nao wanajihusisha na kilimo cha ndizi, ambao katika mashamba yao wanapanda sana migomba mingi. Katika mwaka wa 1830 hadi 1940, Wameru waliweza kuongezeka kwa kasi, jambo lililopelekea kubanana katika ardhi miongoni mwa jamii yao. Nadharia nyingine kuhusu asili ya kabila la Wameru. Wameru ni Wabantu kutoka kabila la Kichaga na ni Wakanaani ambao wamehamia katika eneo wanaloishi hivi sasa, wakizunguka katika mlima Meru. Hawa ni kundi moja la Kibantu waliohama kutoka eneo la Levante, yaani Syria, Lebanoni, Palestina, Israeli na Jordan. Hiyo ilikuwa miaka 1000 iliyopita kabla ya Kristo. Walihama huko kutokana na uvamizi wa makabila ya Wamesidonia, na neno Meru limesimama baada ya neno Muru, yaani Wamuru. Jamii hii ilisambaa sana kaskazini mwa Afrika, Ulaya na Amerika, na hivyo katika mapito yao ya takribani miaka 3000 iliyopita, jamii hii ya Wameru wa Tanzania ni moja ya jamii kubwa kama ambavyo wengi tunashuhudia katika nadharia ya kwanza. Chakula cha asili. Chakula cha asili kutoka kabila la Wameru maarufu kwa jina la loshoro, ambacho hutengenezwa kwa mchanganyiko wa maharage machanga, mahindi mabichi machanga pamoja na maziwa mgando, yaani mtindi, uliotayarishwa katika kibuyu cha asili. Lakini hivi sasa kwa wingi Wameru hawa hutumia chakula cha roshoo kwa kuchanganya mahindi mabichi na maziwa mgando. Utamaduni wa kuvunja chungu. Katika jamii ya Wameru, chungu kinatumiwa kama dawa kwa waliokimbia polisi au sheria, lakini pia na mahakama na watu wa mbongo. Kuvunja chungu sio kitu kinachofanyika bila utaratibu. Hivyo kama umeibiwa, lazima ufanye uchunguzi wako wa kwanza kwa ndugu kabla kibali hakijatolewa. Huwezi kuvunja chungu hivi hivi, lakini kabla ya wazee wa jadi hawajakubaliana, na baada ya hapo tangazo hutolewa baada ya siku 30 na kuwekwa katika mitaa yote ya eneo husika. Baada ya hapo mlalamikaji hupewa kibali. Mara nyingi mwenye kudai akishaweka tangazo la chungu, wahalifu wanajisalimisha. Utaratibu wa uvunjaji chungu huwa na watu maalum wakivunja chungu hicho kwa muda wa siku 3 hadi 7, na mvunja chungu hawezi kuvunja bila barua kutoka kwa katibu, mahakama na wazee wa jadi. Na endapo mtuhumiwa atakutwa na hatia na akahukumiwa kufungwa jela na baadaye kutumikia kifungo hicho, mtu huyo anaporejea uraiani anapaswa kulipa ng'ombe 49 kama faini kwa lengo la taratibu katika jamii ya Kimeru ya kukemea mambo ya wizi. Kupigwa viboko ni utaratibu wa adhabu ya viboko 70 iliyotangazwa na wazee wa kimila wa kabila la Wameru wilayani Arumeru mkoani Arusha nchini Tanzania. Adhabu inawalenga wanajamii watakaokiuka maelekezo yanayotolewa na wazee, ikiwepo kufanya misiba ya kifahari na kuvaa nguo ambazo hazina maadili. Majina ya urithi. Katika mila na desturi yao, Jina ambalo mtoto atapewa huwa na kitambulisho mto, kinachomaanisha mtoto wa fulani na fulani. Kwenye maandishi kiambatanishi hiki hufupishwa hadi M. Kwa mfano, kwa jina la mwana ni Kithiki na la baba ni Mwenda. Jina litaandikwa Kithiki M Mwenda, lakini kwa matamshi ni Kithiki Mto Mwenda. Makundi haya ya watu yaliyoungana katika koo zilizokuwa za kipatriani, jamii ambazo mwanaume ndiye hutoa mahari na watoto huitwa kwa jina la baba. Kila kikundi kilikuwa na kiongozi wake na wote kwa ujumla walikuwa chini ya kiongozi wao wa kichifu aliyeitwa Kaya. Mgunduzi wa wapi waelekee njia alikuwa mtu aliyeitwa Lamirei au jina jingine aliitwa Nrwa, na huyu alikuwa kiongozi wa ukoo wa Mbise. Wameru walifanikiwa na idadi yao kuongezeka, na wakati huo huo jamii iliyoishi umbali wa maili 200 kutoka eneo la miinuko ya mlima walivutiwa sana na ardhi hiyo yenye rutuba, na hatimaye ndani ya miaka 200 jamii hizo zikiwa katika makundi madogo madogo zilikubaliana na uongozi wa kichifu, zilipewa majina ya koo ama ukoo, sana sana majina ya viongozi wao, na kupewa ardhi katika miinuko ya Mlima Meru. Kwa utaratibu huu, watu walioishi Mlima Meru walianza na koo 5 mpaka kufikia koo zaidi ya 35 zilizopo Meru hivi sasa. Vilevile ujio wa wageni ulipelekea kuwepo kwa mawazo mapya, ugunduzi wa teknolojia pamoja na staili mbalimbali za maisha kama vile utawala wa Mangindemi uliofikia ukomo mwaka 1887. Ndizi zilichukua nafasi ya maharage kama chakula kikuu. Mazao ya nafaka yakiwemo mahindi na mtama yalikuja wakati huu, lakini pia baadaye kilimo cha umwagiliaji kama ilivyokuwa sehemu za mlima Kilimanjaro. Na hii ndiyo historia fupi ya kabila la Wameru wanaopatikana wilayani ya Arumeru Mkoaniarusha. Na historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.